الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كثيرا، والله أكبر كبيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. لا إله إلا الله ولي الصالحين. لا إله إلا الله ولي الحميد. الله أكبر ما صام صائم وأفطر. الله أكبر كما لاح صباح عيد وأصفر. الله أكبر ما هلل المسلمون وكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakasi ametakasika Rabbul Izzati wal Jalal asubuhi na jioni. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal. Anafanya anavyotaka na anahukumu anavyotaka. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Mwenyezi Mungu ambaye anastahili kuzipata shukurani zote. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kadiri walivyofunga wenye kufunga na wakafungua. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tulivyoamka asubuhi tukaipata asubuhi iliyokuwa njema, pale tulipoiona asubuhi kumekucha. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, pale walipozitoa tahlil la ilaha illa Allah, waumini Waislamu wote kote ulimwenguni na wakawa ni wenye kumkabiri na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar adada ma dhakara Allah dhakirun wa kabbar. Allahu akbar adada ma hamida Allah hamidun wa shakar. Allahu akbar adada ma taba taibun wastaghfar. Allahu akbar adada ma aada alaina min awaidi fadailihi wujudihi ma yaudu fi kulli idin wa yadhhar. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya watu ambao waliojitahidi kumshukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya watu walivyomsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamshukuru. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya watu walivyotubia kurejea kwake Mwenyezi Mungu na wakaomba msamaha. Mwenyezi Mungu mkubwa kadiri tunavyorejelewa kila mwaka na ibada hii tukufu ya Idi. Allahu akbar, Allahu akbar ma khasha'at alqulub wa dama'at aluyun wa qsha'arat aljulud wa lanat bimawa'idh alquran. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, namna nyoyo zilivyonyenyekea na machozi yakatoka katika macho na ngozi zikatikisika. Kadhalika ndugu zangu wa Kiislamu, na kadhalika zikaweza kulainika na mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawaidha ya Qur'an. Alhamdulillah, alhamdulillah almahmud bikulli lisan والمعبود في كل زمن، خالق الموجودات وباعث الأموات ومجيب الدعوات وسامع الأصوات بكل لغات، يسأله من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشكري ورب العزة والجلال. Ziada rehma na aman zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninashahidia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubalia kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuntum fi shahri alkhairi almubarakah tasumuna naharahu wa taqumuna min layalihi وتتقربون إلى ربكم بأنواع القربات طمعا في ثوابه وخوفا من عقابه.
Faya saadata man qubila minhu siyam wa ya hasarata man khaba man rudda wa khaba min. Waja wa Mwenyezi Mungu, ni jana tu mliudiriki mwezi wa kheri wa baraka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mkafunga mchana wa mwezi wake na mkasimama visimamo vya usiku wa mwezi wa Ramadhan, na huku mkijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aina nyingi za ibada ambazo ziliwapelekea kuonekana mnanyenyekea mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na yote hayo Waislamu hamkuyafanya ila ilikuwa ni kwa min ajili ya kuweza kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Pongezi na hongera kwa yule ambaye aliyefanya kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal na akapokelewa vitendo vyake, na hasara iliyoje kwa yule ambaye maskini ya Mungu atakuwa alirejeshewa vitendo vyake na akawa hakupokelewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Ya man adraktum shahra Ramadan fasumtum shahrahu wa kumtum fi lailatihi wa kumtum fi layalihi bisalawati at-tarawih wat-tahajjudi وهاجرتم بيوتكم إلى بيوت الرحمن للاعتكاف، وأخرجتم من أموالكم في إطعام إخوانكم، وألفتم فيه قلوبكم بالمحبة والرأفة، فنسيتم النزاعة والشحناء بينكم، فلكم الجنان إن شاء الله، فلكم الجنان إن شاء الله في ذلك اليوم العسير، يوم يحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ويساق المجرمين إلى جهنم وردا، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Waja wa Mwenyezi Mungu, kumbukeni kwamba nyie ambao mliudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na mkafunga katika mwezi huo, mkasimama visimamo vyake vya tarawihi na sala za usiku, na wengine mlizihama nyumba zenu kwa min ajili ya kuelekea misikitini, mkafanya ibada za itikafu. Na si hayo tu, na mlijitahidi ndugu zangu wa Kiislamu, mkazitoa mali zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa min ajili ya kuwalishiza na kuwasaidia ndugu zenu maskini ambao hawana cha kuweza kujisaidia. Na si hayo tu, mliunga udugu na mapenzi, mliunga udugu na mapenzi ndani ya mwezi wa Ramadhani, mkasahau yote magomvi yaliyokuwa baina yenu. Bila shaka ikiwa mliyafanya hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falakumul jinanu insha Allah, sina shaka mna pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal fi dhalika al-yawm al-asir, katika hiyo siku nzito, yauma yuhsharu almuttaqin ila arrahmani wafda, siku ambayo wacha Mungu watafufuka na kuondolewa makaburini yao wakielekezwa na kushirikizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayusaqu almujrimin ila jahannama wirda, na watu waovu wabaya watakuwa watashindikizwa na vigogo mpaka ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali hazitomfaa wala watoto chochote yoyote mwanadamu. La yanfa'u malun wala banun, hazitomfaa mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye aliyemwijia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kalbu na nyoyo ambayo iliyosalimika na maasi na ikajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, inna alamata alqabul dawama alibada wa alamata arradd rujuu almar lima i'tadahu, fattaqullaha ya ibadallah, fattaqullaha ya ibadallahi wa ahsinu. Qala ta'ala lilladhina ahsanu alhusna waziyada. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni ya kwamba kila mtu anataka kujua, je, ni alama gani ambazo mimi nikiziangalia nitakutana kwamba saumu zangu zilikubaliwa, vitendo vyangu vilikubaliwa, visimamo vyangu vilikubaliwa. Na kila mmoja anataka kulijua hilo. Usilitafuti mbali ndugu yangu, ni pale tu utajikuta kwamba wewe baada ya kuwa umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni juu lako kuweza kuzidisha mazuri na kuendelea maisha uliokuwa nayo yale uliokuwa unaishi ndani yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hiyo itakuwa ni dalili ya kuonekana kwamba umekubaliwa, na dalili ya kukosa na hasara ni pale utajikuta tu umerejea katika maasi ambayo uliokuwa ndani yake, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikujalia kuwa mcha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na eleweni kwamba ndugu zangu, wa'lamu anna amala almuslim la yantahi illa bilmaut.
Qala ta'ala wa'budu Allah wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Eleweni ya kwamba vitendo vizuri haviishi ila baada ya kifo, na muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale kifo kitakukuteni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. أمر المؤمنين بأن يكونوا إخوة متحابين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Faya ikhwata al-iman, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala awjaba al-mahabbata wal-ukhuwata baina al-muslimin wa ta'awunahum wama yuslihu dinahum wa dunyahum. Qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha na kuweka kuwa ni jambo la wajibu watu kuweza kupendana baina yao na kusaidizana kwa yale ambayo yatakayoitengeneza dini yao na dunia yao. Anatuambia Rabbul Izzati wal Jalal, enyi ambao mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na wala msife hali ya kuwa ni Waislamu wazuri, na shikamaneni katika kamba moja ambayo ni dini ya Rabbul Izzati wal Jalal, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu, ismahu li an uqaddima amama samahatikum hadha alhadith liyakuna hadiyatu ilaykum ila yaumi talqawna rabbakum. Ndugu zangu wa Kiislamu, nipeni masikio yenu na nakuombeni radhi mnisikilize niweze kuwafikishia ijapokuwa ujumbe ambao ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwe kama zawadi kwenu hadi hiyo siku ya Kiyama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi sittun idha laqitahu fasallim alayhi wa idha da'aka faajibhu wa idha istansahaka fansah lahu wa idha atisa fahamida Allaha fashammithu wa idha marida fa'udhu wa idha mata fa'atbi'hu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuchukue hadithi kutoka kwa Abu Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, anatueleza na kusema ya kwamba haki za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni sita. Kila mmoja aelewe na kutambua ya kwamba yoyote unayemuona kama ni Muislamu, jua kwamba wewe una haki sita dhidi yake na yeye ana haki sita dhidi yako. Yani hicho kitu eleweni na kiwekeni katika masikio yenu. Akatueleza Abu Huraira ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza na kusema haki za Muislamu dhidi ya Muislamu ni sita. Haki ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana na ndugu yako Muislamu basi mtolee salamu. Na hilo ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilihimiza kiasi ambapo alisema na kuwaambia masahaba zake na kuwahimiza jambo la salamu. Na eleweni ya kwamba watu mnapokuwa mkitoleana salamu ni moja ya kuiweka alama ya Uislamu kuonekana iko juu. Tutazame hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, anasema jamaa mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallama, ayul islami khair, Uislamu gani utakuwa ni wenye kheri? Akamwambia Ni kuwalisha watu chakula na kuwatolea watu salamu. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na hamtoonekana waaminifu, hatta tahabu, mpaka mpendane Waislamu. Kisha Mtume akasema, awala adullukum, jamani nikupeni habari, nikuelekezeni yani mambo ambayo idha faaltumuhu tahababtum, mkiyafanya eleweni kwamba mtapendana. Jambo la pili, idha daa, Mtume akasema toleaneni salamu baina yenu. Ama jambo la pili katika mambo sita ambayo Muislamu jua kama ni haki ya Muislamu mwenzako, idha daaka faajib, akikuita ndugu yako muitike. Na hii ni moja katika wajibu za alizolazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa amekuita nyumbani kuchangia chakula, sawa amekupa kadi ya walima, sawa amekupa kadi ya hakika, muitike ndugu yako, na hili jambo ni la wajibu kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha du'iya ahadukum, mmoja wenu akiitwa, utakapoitwa na ndugu yako, falyujib, basi aitike, kama ni harusi au chochote kile. Kisha Mtume akasema, fa in kana saiman, na kama utakuwa umefunga basi muombe dua, wa in kana muftiran falyatam, na siku hiyo utakapokuwa umekula basi hamna shida, kula. Uislamu ndugu zangu, ili ni jambo ambalo tunalipuuzia la pili tunapokuwa tunaitwa na ndugu zetu kuwapa kadi, bali mtu anapopewa kadi anatizama ni ya nani, na anasema kama ni mtu ambaye hana chochote hawezi kumwitika, na anapopewa kadi ya mtu ambaye kidogo anaona ni tajiri, basi anaitika hata iwe mbali kiasi gani. Jambo la tatu ambalo katika mambo sita ambayo ni haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, wa idha stansahaka fansah lah, akikujia Muislamu mwenzako anakuomba umpe nasaha, basi usimuweku, usiwe na kiburi, kubali kumpa nasaha ndugu yako. Na huu ndio Uislamu. Anakuambia ndugu yangu, naomba kwamba unipe nasaha, nina jambo fulani ninataka kuitekeleza, nifanye nini ndugu yangu? Hii ni wajibu kwako kumpa nasaha, wala usimwambii kazi hiyo ni ya mashehe, bali dini ni kunasihiana kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Akaulizwa Mtume, liman? Akasema kwa nani? Lillah, kwanza ni Mwenyezi Mungu, kadhalika na walikitabi, na kitabu chake Qur'ani. Kisha akaendelea Mtume anasema walirasuli, pamoja na mtume wake, wali aimmatil muslimin wa ammatihim, na watu wote. Ama jambo la nne, idha atisa fahamida Allah fashammithu. Tuwe na tabia Waislamu, tunapotoa chafya basi tufanye nini? Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo basi ndugu yako atakapotoa chafya uko pembeni yake, hakikisha kwamba akisema alhamdulillah, basi ndugu yangu Muislamu mrejeshee ukisema yarhamukallah. Jambo la tano ndugu zangu, idha maridha fauduhu, atakapouma ndugu yako kama angalie. Leo tunaangaliana kwa sababu ya vyeo, tunaangaliana kwa sababu ya mali, tunaangaliana kwa sababu ya udugu, tunaangaliana kwa sababu ya nafasi. Tujitahidi kuwa na tabia za kuweza kuwaona wagonjwa, na haya ni moja katika mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia ya kuweza kufanya, ndugu zangu, kama alivyosema an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake anasema, anatueleza Ali kwamba nilimsikia Mtume anasema, ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta tusbih au hatta tumsi. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema ya kwamba yule mtu ambaye atamtembelea mgonjwa, tuwe na tabia hiyo nyumbani, hospitali, kokote kule, wallahi tazama sawabu hizi. Ikiwa ni asubuhi, basi watakuswalia na kukuombea dua malaika mpaka pale utahakikisha kwamba imefikia jioni, na ikiwa jioni, malaika 70,000 wanakuombea dua. Tazama thawabu zilizokuwa nyingi, ndugu zangu wa Kiislamu. Na kumalizia kabisa, ndugu yako atakapokufa, basi lishinikize jeneza lake, ndugu zangu wa Kiislamu. Huu ni usia wa hadithi ambao tumeizoea na kuisikia, lakini maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hayaishi utamu. Ayuha nnas, enyi watu, inna hadha yawmun qad ijtamaa lakum idani, idul jum'a, yawmul jum'a wa yawmu eid, faman ahabba an ya'tiya al-jum'ata Falyatiha wa man ahabba an yakhtalifa falyakhtalif. Ndugu zangu, tukimalizia na kusema ya kwamba alhamdulillah, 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 siku ya leo zimekusanyika idi mbili, idi ya siku ya Ijumaa na idi ya siku ya idi kama hivi. Hivyo basi, ikiwa mtu atatosheka na swala yake hii ya idi, akaacha kuswali Ijumaa, akaacha kudiriki Ijumaa, basi ana haki hiyo, ana ikhtiyari hiyo. Imefikia ni siku ya Ijumaa, kama vile siku ya leo zimekusanyika ni idi mbili, la idi ya siku ya Ijumaa na la idi hii. Wewe ulioswali swala ya laidi una ikhtiyari ya kuswali Jumua au kuacha, lakini bora zaidi nenda pia msikitini, wende ukapate thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu masala hii wameielewa kinyume, na hapa tutaipanua ili watu waielewe na kuweza kuifahamu. Fa'an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal ijtama'a idani ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fasalla bin-nasi ثم قال من شاء أن يأتي الجمعة فليأتيها ومن شاء أن يختلف فليختلف. Umar anatueleza ya kwamba siku moja zilikusanyika laidi mbili, siku ya Ijumaa na siku ya Idi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaswalisha watu. Alivyomaliza kuwaswalisha watu, akapanda mimbarini siku ya Idi asubuhi, akawaambia na kusema, yoyote ambaye aliyediriki swala ya laidi, basi ni juu yake, akiamua akitaka ni khiari kwake kuja katika kuhudhuria Ijumaa, na yule atakayetaka kuacha kuhudhuria Ijumaa basi hamna shida, asifanye hivyo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani faman sha'a ajza'ahu min aljum'ati wa ana mujmi'un. Mtume alisimama siku moja tena akawaeleza Waislamu, leo zimekutana laidi mbili, laidi ya siku ya Ijumaa na laidi ya Idi ambayo tuko ndani yake. Basi hii laidi tuliyoiswali asubuhi inakutosheleza kule Ijumaa, lakini Mtume akasema mimi nitadiriki. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal ijtama'a idani fi yawmikum hadha faman sha'a ajza'ahu min aljum'ati wa inna mujmi'una insha Allah. Akasema tena Mtume yale yale aliyotamka huko mwanzo. Hivyo sasa watu wanaelewa kinyume, wakaelewa ya kwamba ati ukiswali laidi maadama Ijumaa hauto, yani ni khiari kwako kwenda Ijumaa au kuacha, basi ananyoosha miguu na wakati huo hasali dhuhuri. Waislamu, dhuhuri iko juu yako, lazima utaiswali dhuhuri, itakuwa tu sio lazima kwako kuweza kufika msikitini siku ya Ijumaa, lakini popote utakapokuwa nyumbani kwako itakubidi usimamishe na kuswali sala ya dhuhuri. Yani mtu asitoke akasema tumepewa ruhusa, tumekwisha swali laidi, hatuna haja ya kwenda Ijumaa. Hata usiende Ijumaa, kama utataka nenda, ndiyo bora zaidi. Usipotaka acha, na asikukufurishi mtu. Ikifikia wakati wa dhuhuri, tawadha uweze kuswali rakaa zako nne kama kawaida insha Allah. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan liamri Allah wa hubban birasulillah allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.